Moto huo ulitokea mapema hii leo katika kituo cha nguvu za umeme cha KENGEN huko Garissa. Moto huo uliharibu mali ya thamani ya mamilioni ya pesa na kusababisha ukosefu wa nguvu za umeme kwenye eneo hilo. Inadaiwa kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu za umeme. Na ghasia zilizuka mapema leo mjini Kakamega baada ya polisi kutibua maandamano yaliyokuwa yakifanywa na wafanyabiashara mjini humo. Waandamanaji hao walikuwa wakilalamikia kuongezeka kwa ada zinazotozwa na serikali za kaunti hiyo. Juhudi za waandamanaji hao kuwasilisha malalamishi yao kwa afisi ya gavana wao Wycliffe Oparanya hazikufua dafu.
And submit.
Na kwingineko ni kuwa shughuli za kuwachunguza maafisa wa polisi ziliendelea hii leo, huku mkuu wa usalama katika viwanja vya ndege Eric Kiraithe na maafisa wengine 32 wakifika mbele ya kamati hiyo ya uchunguzi. Hata hivyo, Kiraithe alishikilia kuwa hawezi kuwasilisha stakabadhi za mkewe za benki mbele ya kamati hiyo.
I know I did not bring my wife's bank statement, and I would want to tell this commission, and I am not comfortable discussing domestic issues in the media. So I would ask the chair, I crave the indulgence of the chair at this point, so that we have been with the media, they are sometimes gentlemen, but I would not want to go into the domestic realm in public.
Na hatimaye kesi ya mwanamke mmoja anayedaiwa kumuua kwa kumdunga kisu mamake mlezi ilikatizwa baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka kushindwa kufikisha faili ya kesi hiyo mbele ya mashtaka. Benedette Njoki anadaiwa kumuua mamake wa miaka 64 katika kijiji cha Kihuyu siku ya tarehe 23 mwezi Februari. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.